Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole baada ya tuzo za AFRIMMA kuweza kutoka, so ameona asikae kimya, bali aweze kuongea japo kidogo kuhusiana na hizo tuzo, kwa sababu tumeona walikuwepo wasanii wengi kweli kweli, lakini kidogo kama tunavyofahamu bwana kwamba mtihani mnaweza mkafanya wengi, lakini wakafaulu wachache.
Wachache. Alafu kibaya zaidi hizi mambo za tuzo ndo hatari sana. Bora hata mtihani ndugu yangu. Maana anatakiwa mtu mmoja. Mnaenda mpo 100 lakini anayetakiwa pale ni mtu mmoja. Sasa kwa mfano mnakuwa mmetajwa majina ni 20 alafu tuzo inawaniwa anatakiwa atoke mtu mmoja. Maana pale anayetokeza pale basi unajiona kwamba da kumbe mimi ni hatari kweli bana.
Kumbe mimi naweza.
Kama akina Master KG. Wachukua msanii bora wa mwaka, wimbo bora wa mwaka na msanii bora South Africa.
Wimbo bora wa mwaka na bora kutoka Southern Africa
Kwa maana yake kama nimekuwa msanii bora wa mwaka katika wasanii wote ambao wapo Afrika hapa. Alafu yeye ndo anakuja anatokea kuwa msanii bora wa mwaka. Kwa lazima ujivunie kiukweli.
kutokana na AFRIMMA.
Na AFRIMMA.
Sasa Juma Lokole bwana amewaposti washindi ambao wametuwakilisha hapa nchini Tanzania, ambapo hapa namuona kuna Zuchu ambaye amechukua new upcoming artist, au sio?
Upcoming.
Best upcoming artist, lakini kuna Diamond ambaye amechukua best male East Africa na Nandy ambaye amechukua best female East Africa. So hapa Juma Lokole baada ya kuposti hizo picha akaja akaandika kwamba sasa mbona yule kijeba hajashinda?
Yule kijeba Harmonize maana yake, lakini walikuwepo wengi yeye hajaongelea wala kina Alikiba, kina Mbosso, kina Rayvanny, kina Khaligraph Jones, nani yule Eddy Kenzo ndo alikuwepo, Eddy Kenzo kutoka Uganda kwa wanaume.
Anaweka Harmonize sasa. Kina Rayvanny.
Hajaongelea wengine lakini kamuongelea Kijeba.
Anasema kwamba sasa mbona kijeba hajashinda? Akaendelea kwa kusema kwamba kutwa kujipamba ka jamani, mimi nacheka tu. Yeye apambane na MC Balaa wa ngoma na nakuja notokei mamilo nakuja nishachoka tena mwenzio nakuja.
Kwa ndo Harmonize apambane naye mshikaji.
Kwa Harmonize apambane na MC Balaa nakuja, hizo ndo level zake, apate anachokitaka. Anasema kwamba hongera sana, hongereni sana wasanii wetu bora.
Tanzania. Juma Lokole huyo jamani. Kulingana na yeye hao watatu tunawaona hapo, Nandy, Zuchu na Diamond ndo wasanii wake bora. Hatari sana.
Sasa baada ya hivyo naona huyu hapa Gigy Money akaja akasema kwamba hongera sana kwa Zuchu na chibu wake wewe.
Amemsahau bana Nandy.
Sasa unajua na ugomvi.
Wana kibifu fulani ambacho watu kwa maana yake ameshindwa kumpongeza yeye kwa sababu wana bifu.
Gigy Money hata anasemaga kwamba Nandy mchawi.
Nimsikie siku moja alikuwa kwenye kipindi anahojiwa na Jonijo, akaulizwa vipi kuhusiana na Nandy, kuna tatizo gani mne? Nandy yupi? Nandy msanii simfahamu. Nikasema jamani, wasanii wa Bongo simjui.
Nani?
Gigi anamwambia mjui Nandy. Jonijo niangalie hata machoni, simfahamu Nandy. Serious kabisa. Na Jonijo akabidi apige chini hilo swali. Akaenda na maswali mengine.
Huyu mwingine anasema kwamba Juma Lokole akaja akamwambia kwamba kwa hiyo Gigy Money Nandy hujamuona?
Hajamuona.
Hujamuona? Sasa kwamba Juma unachelewa, sikuoni kwenye mashamsham bwana. Kwa sababu kwamba hata Nandy amefanya vizuri, amefanya vizuri, remove haters and I congratulate her. Kwa sababu kwamba kashinda ila ni ambao. Nani sasa huyo?
Umeona bana? Harmonize.
Yeye anasema kwamba kakojoa. Kwa sababu kwamba kuna wakati kajitolea mwenyewe, kwamba kuna wakati kajitolea mwenyewe vipengele. Oh, album of the year, song of the year, video of the year, sijui anasema kwamba sijui alizala. Okay, anasema kwamba sijui alizani ni korosho, anaongelea.
Unajua kile kipindi kile alichotoaga list ya albamu yake of the year, msanii lebo bora, si ni nini, msanii upcoming yule ambaye kwa Ibra alichukua.
Unajua kuna kipindi
Yaani sasa nikasema mimi ameshinda wapi? Nikaanza kutafuta zile tuzo lakini sikuziona na ikawa imeshiaga vile.
alijitungiaga.
Alijitungia mwenyewe yani. Hatari sana. Lakini ndio hivyo, ndio changa sometimes tu mtu anafanya tu for jokes. Anaamua tu kama vile kutania tu kuwafurahisha watu, mashabiki zake wa Instagram wapi na mashabiki wengine vitu kama vile. Lakini ni utani tu kwa sababu huwezi kujipa matuzo mwenyewe.
Huyu hapa anasema kwamba nimemwandalia nyingine na mbao, kwamba nimemwandalia nyingine ya mbao kama alopewa na bodyguard wake kipindi kile.
Akapewa tuzo bana HARMONIZE,
Na nani?
tutaiona ni nanili
Ambao mpewa na Chibaba.
ile
Kwa kwamba album of the year.
ile kapewa tuzo ya, wanasema tuzo ya mbao.
Da, kwa sababu kwamba hata ikiwa ya bati ndo kashinda, wewe kwa huo umbea ulionao umepewa tuzo gani?
Juma Lokole. Aliyesema kwamba kashinda mbao.
Kashinda tuzo mbao.
Okay.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba kuna wakati kajitolea mwenyewe. Okay, huyu nimerudia comment. Kwa sababu kwamba Juma, wewe umetumwa umuongelee vibaya na bado atajua haujui.
Atajua hujui. Kwamba ametumwa muongelee. Si shabiki wa Mondi tunamfahamu Juma Lokole. Kwa maana yake hawezi akawa upande ule. Kwa hata ambao ni mashabiki wa HARMONIZE hawezi akawa upande wa Diamond. Mashabiki yani maana yake ni kila mtu anamshabikia mtu wake. Kwa hiyo H Baba hawezi kumbadilisha hata siku moja aanze kumshabikia Mondi kwa misimamo yake alizonazo nini, hawezi.
Anasema kwamba mbona Kenya hatujashinda na vile tuko na wasanii wa kike wazuri tu. Kwa nini bwana?
Alafu kuna baadhi ya vipengele havijatajwa.
Kama vile
Kuna kwa mfano nimeona Jamal Gaddafi ameweza kulalamika. Hivi alikuwa ametajwa kwenye kipengele cha nini?
best presenter.
Basi havijatajwa. Amelalamika anasema kwamba huu ni mwaka wa pili sasa. Ana been nominated lakini hawatajwi. Kile kipengele ameweza kuandika Insta story, ameweka caption ndefu sana, ila nashukuru sana kwa kunitaja mara mbili, lakini tuzo kwenye baada mkishafikia kwenye final tuzo hatuzioni.
Huyu mwingine anasema kwamba jamani, dada yangu unachekesha sana. Ukweli tuko na wasanii watoto wa kike wazuri tu na wakiimba inaingia hadi rohoni, lakini kwenye tuzo hola
Hawaoni.
Kenya huko.
Kibongo bongo alikuwa ni Rosalie na Maua Sama, wengine ambao kwa wanawake Maua Sama na Rosalie. Ndio hivyo.
Anasema kwamba kwani umesahau tuzo zake jamani? Anasema kwamba H Baba Awards ndo anashindanaga.
Anashindaga. Anashindanaga.
Anashindaga eti.
Anashindaga.
Kwa sababu kwamba jamani sina budi. Kwamba jamani sina budi, acha tu. Acha tu nipende WCB.
Maana ni burudani. Mashabiki hawa bana wanafurahia bana. Unajua lazima matokeo aga ni wanasema ni matokeo ni matatu, mawili kwenye tuzo kama hizo, kupata na kukosa. Lakini kwenye mpira ndio kuna matokeo matatu, kuna win, lose or draw. Lakini hapa hivi lazima angetokea moja angepata. Kwa hiyo waliopata wamefurahia, ambao wamekosa pia kuna nafasi tena. Mashabiki endelee kupiga kura.
Yeah. Kwa sababu kwamba asa mbona aliyoshinda Mondi sawa tu na Nandy, tofauti ni kikeni kiumeni.
Ndio hivyo.
Wako vile vile.
Zinafanana na huyu kwa maana yake usawa ni ule ule.
Best male
Huyu ni wa kike na wa kiume.
Umesema kwamba Juma, hebu fanyeni kama akijatokea kitu tudili na King of the Music in Tanzania and the Queen of the Music and the Princess Zuchu. Wale vibaraka kwa kuwa bado muda wote kwamba wale vibaraka kwa kuwa bado muda wote, bado muda wao. Anasema kwamba tufanye kama haijatokea hiki, ikumbukwe bado tuko bize, tunawaelekeza washamba.
Tufanye kama vile hakijatokea kitu chochote.
Weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.